E bwana, tunafahamu siku za nyuma hapo juzi, siku moja imepita, Billnass amerejea tena kwenye muziki. Navyosema kwamba amerejea ni namna ambavyo ametambulisha muziki wa hip hop. Tunafahamu Billnass alikaa kimya kwa muda mrefu sana na bila kutoa ngoma na akajiondoa kabisa katika mitandao ya kijamii. Hili ilisababishwa na tukio ambalo lilitokea kwa upotevu wa mali zake, so akawa amejitenga kwanza na muziki, akawa amekaa kimya. Lakini siku ya juzi sasa akaposti tiza yake moja akiwa kwenye G-Wagon fulani hivi katika daraja lile la Tanzanite pale, ana drive nini, na pia akiwa na mic ikionyesha kwamba anaachia ngoma. Na masaa kadhaa yalivyopita akawa amedrop Division 1. Naamini kabisa umeicheki ile ngoma. Hii ngoma bwana ni moja kati ya hip hop ambayo imetulia. Siku zote Billnass amekuwa ni msanii ambaye anafanya poa sana. Billnass amekuwa ni msanii ambaye kila ngoma atakayoitoa lazima ihiti mtaani, ihiti sehemu yoyote ile na ikubalike na watu. Tunafahamu miaka kadhaa nyuma, 2022, Billnass aliwahi kuchukua tuzo ya msanii bora wa hip hop, ilikuwa ni tuzo za Tanzania Music Awards, na pia ashawahi kuchukua tuzo ya msanii bora wa hip hop kwa Afrika Mashariki. Kwa hiyo hii inaonyesha ni namna gani anatengeneza legacy kwenye muziki wake. Kuna verse zake moja kali sana kwenye Division 1 ambazo ameziandika, anakwambia kwamba wanaotaka kushindana na yeye ni watoto wadogo, labda wakashindane na Naya mtoto wake. Na pia anakwambia Bongo ukikosa kazi unaweza ukawa hata mchambuzi Bongo Movie na vitu kama hizo. Sasa hii issue imeibua mijadala tofauti tofauti kwa watu tofauti kulingana na wao walivyoipokea, but mimi naona ni namna ambavyo amefaulu. Tunafahamu sifa za freestyle ukiachia inabidi kwanza uwe na confidence, ujikubali. Yaani unavyoachia freestyle msanii yoyote yule unatakiwa ujikubali wewe kama wewe. Ndio kitu ambacho amekiwin pia Billnass. Na pia unatakiwa uwe haujajiandaa, yani mistari yako iwe imepangika, lakini uwe haujajiandaa kwa kila ambacho unaenda kukiimba na kukiandika. So Billnass kwa kutumia hii engo ya wachambuzi amefaulu ku take over. Kwa sasa hivi tunaangalia kwenye entertainment kitu ambacho kinafanya poa ni kuhusu wachambuzi. So Billnass amewin na ameamua kuteka attention. Ukiangalia sasa hivi kila mchambuzi, kila mtu anazungumzia hii issue na imesababisha mpaka ngoma yake kwenda juu zaidi. So Billnass anaelewa ni nini kile ambacho anakifanya. Kitu kingine anakwambia, so unataka beef, weka beef kwenye menu, andaa pambano ni kupige ukiwa kwenu kwa sauti ya Sugu. Akasema pale hivi, naamini mnanielewa. Alafu akasema hivi, nani amewashauri kuwa nenga ni size yenu? Mwanzoni nimewambia kwamba kwenye freestyle, kwenye hip hop unatakiwa ujikubali wewe ni nani. So kwenye kuachia Division 1, Billnass ameonyesha kwamba ni namna gani ambavyo yeye still yuko top, yeye still yuko namba moja. Ukiangalia watu wengi walikuwa wanadhania kwamba amedrop, ameachia kabisa muziki, na wengine wakasema maybe akirudi atapotea, lakini kwa hichi ambacho amekifanya ameonyesha kwamba ni namna gani he is the king na anaweza kufanya na habahatishi, anafanya siku zote, na anakwambia ni yule yule watoka kipindi kile kwamba chafu pose, au sio bwana? Hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner, mzee wangu. Nikukumbusha tu kusubscribe hapo chini. Mimi naitwa Brazamento, hii hapa ni CWB Cawabe Media.